Huhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu wa YouTube channel yangu ya Amisi Hassani Tygo. Jina langu ni Amisi Hassani binti Galbo Chona Nyakiondalo MMMC Sumarukutonshwala, anapatikana hapa Des Moines, Iowa. Unajua sisi watengeneza maudhui au sisi watangazaji, kabla ya yote huwa tunajitambulisha na tunatoa salamu, tunasalimia. Lakini mwisho wa siku unakuja kuangalia video inapata comment moja, alafu uambiwi poa wala je. Anyway, karibu sana kwa mara nyingine tena. I hope mko poa, mko poa, mko poa. E bwana, tuko katika kipindi cha baridi ambao huku kwetu Marekani na sehemu zingine zote duniani ndo vipindi vya masikukuu, watu wanaenda malikizo, watu wanafanya nini na nini. Sasa wakati kama na huo miaka 5 iliyopita, mwaka 2018, wakati tukiwa St. Joseph, Missouri, tulikuwa tunapanga apartment, tulikuwa tunaishi pale hiki kipindi cha baridi. Sasa si unajua kipindi cha baridi, ili gari yako isiharibike kutokana na baridi, lazima uiwashe kwanza, uiache pale engine ichemke nini, ipate moto dakika 15 aweza 10 hivi, alafu unawasha, alafu unasepa kwenye huko unaenda. So tulikuwa tunafanya hivyo mara kwa mara. Sasa kwenye apartment kwenye tulikuwa tunaishi, kulikuwa na apartment kama building tatu hivi kwenda juu. Tukakaa tunafanya hivyo kwa sababu ya baridi, gari zisije zikaharibika. Tunawasha, tunaamka tu pap, tunaenda nje, tunawasha gari, alafu tunarudi ndani, ndo tunapigwa miswaki nini, kuoga, gari huku inachemka. Sasa tukafanya hivyo muda wa wiki mbili, ikaonekana kama tunazoeleka tunafanya hivyo. Sasa siku moja tukafanya tena hivyo, nilikuwa mimi na mdogo yangu Mercy Ibra Simba, anaishi pale Kansas City, Missouri sasa hivi. Sasa kama kawaida yetu tusibaridi nini, hauwezi ukawasha afu kakaa mule ndani nini. Alafu ndo tulikuwa bado wageni wageni nini, hatujajua kama Marekani pia wizi upo. Anyway, tukakuwa hivyo tu. Sasa tukawasha gari kama kawaida, tukarudi ndani kupiga miswaki. Eh bwana, kurudi hivi kukuta upepo, gari haipo kwenye tulikuwa tunaiacha. Aha. Nini shida? Angalia pembeni, akaangalia, tuka kama tunaota hivi, no? This is not real, sio kweli. Tuliacha gari hapa, mbona haipo? Angalia, angalia, mwe mko hapo, gari ishaibiwa hivyo, pigia polisi simu. Ndo tukapigia polisi simu faster. Pigia polisi simu, hey, tunaibiwa gari, car is, you know, steal car, they steal car. What is the number of your license plate? Kuangalia pale kwenye simu tukaitaja nini, okay, give me 5 minutes whatever. Polisi akafika pale sehemu ya tukio, Okay, ni gari gani? Ni Chevrolet. Ilikuwa ni Chevrolet Malibu 2011. Sasa hivi familia yangu ndio ilikuwa naitumia. Sijui kama ishaharibika. Alafu mule mulikuwa wallet yangu, mulikuwa na mzee wa mjasiriamali, mulikuwa na vichele, mahela hela nini. Bahati nzuri mulikuwa social security ambayo ilikuwa ni ya copy. Mulikuwa social security copy. Wajamaa hivyo wakaiba hiyo gari nini, hale tukasikilizia, wakatuambia mwe tutatafuta gari, polisi hiyo tutatafuta gari nini na nini. Okay. Tukahangaika hivyo, ilikuwa ni siku ya 4 hivi kama sijakosea. Alafu siku ya posho tukapigiwa simu na polisi eti gari yenu imeonekana sehemu fulani, na tukaichukua tukaenda kuiweka ku garage fulani pale. Alafu sehemu fulani ndio mtaenda kuikuta. Kwenda kukuta gari yetu pale, tukaendaga pale kukuta gari yetu imesha chomola chomolewa vitu. Yaani kama ilikuwa ni wa homeless, kama ilikuwa ni wa nani, wakasambua sambua vitu nini, vichele vyenye nilikuwa naweka kwenye gari. Juu nilikuwa na mimi nakuwa ni mzee wa vichele kabisa, wananitaga wa vichele. Nadhani watu wa Kansas City watajua. Kwa naweka undo ya vichele vile. Yeah. Wakachukua hiyo vichele, vitambulisho vyangu na wakakagua kagua, yaani kama ilikuwa ni wezi nini. Kwa fafa yako baba wa kufanya. Tukafika pale kwenye waliachaga gari, tuna ufunguo nini, waka recreate ingine ufunguo, waka renew ingine ufunguo nini. Mbewe gari yenu mlipe hela kadhaa, tukalipa kama ilikuwa 300 nini.
Sasa hiki kipindi cha baridi tuwe makini sana. Tuwe makini. Ni mfano tu ambao nilipenda nitoe, tuwe makini sana hiki kipindi cha baridi. Unawasha gari na ukaa pembeni, ukikaa mule ndani baridi inaweza kusumbua pia. Kwa hiyo fanya nguvu ukae kando kando na gari yako. Sasa nyie ambao mko na magari zenu za mpya mpya. Sasa hii video itakuwa ndefu kidogo. Huu ni mfano tu ambao nilikuwa napenda niseme kutokana na mambo ya baridi. Kaa chonjo na gari yako bwana, usije ukaibiwa. Sasa pointi ya leo niko napenda nizungumzie moja kati ya burudani ambao binadamu wengi tunaburudika ni mziki. Okay, ni mziki. Mziki kwa maana ya nyimbo, nyimbo za injili, nyimbo za kidunia, nyimbo za asili, hivyo. Sasa bwana, huku Marekani, mimi ni mkimbizi, nimetokea katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu iliyoko kule wilaya ya Kasulu mkoa wa Kigoma katika nchi ya Tanzania. Sasa tuko wengi huku Marekani, au sio? Nadhani mnajua hivyo. Sasa kule kuna vipaji vingi, vipaji vingi kabisa ambavyo vimoja viko kule, vilibaki kule na vingine vilikuja huku. Sasa kuja huku ukiwa na kipaji lazima ujiendeleze. Sasa tukaanza kuona vipaji vikaanza kujiendeleza, maana kule mazingira ya kule wengi walikuwa hawajagundua vipaji vyao kwa sababu vitendea kazi vilikuwa havipo. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama naweza nikakuwa mzungumzaji mzuri au kuwa mtangazaji. Hivyo kutokana na uwepo wetu huku Marekani ndo tukaanza kujua kama tuna uwezo mbalimbali wa mipira, watangazaji, mapiano, wa nini wa nini hivyo. Sasa moja kati ya vipaji ambao viko huku Marekani ni wanamuziki. Pointi ya leo napenda nizungumzie mziki wetu, industry yetu ya mziki hapa Marekani. Sisi Wakongomani ambao tumetoka Tanzania, wengi tumezaliwa Tanzania, wengine tumekulia Tanzania, wengine tulitoka Kongo tukiwa wadogo. Kwa hiyo tulikuwa katika mandhari ya muziki ya Tanzania ambayo ni Bongo Flava. So tukakuja huku Marekani. Huku Marekani lazima tuendeleze vipaji vyetu. Okay, watu wakaanza kuimba sasa. Watu walikuwa wanaimba wanafuata ile style ya Bongo Flava kwa sababu sisi tulizaliwa Tanzania na tulikulia Tanzania. Yeah, sasa hivyo vipaji vikaanza kuonekana huko, tukakuwa tunafuata ile style ya Tanzania ambayo ni Bongo Flava. Sasa watu wakakaa chini, tutaimba Bongo Flava, sisi ni Wakongomani ambao okay, tumezaliwa Tanzania lakini asili yetu ni ya Kongo. Kwa nini tufuate Bongo Flava? Kukaanza kwa vikao hapa na hapa, wakakaa vikao, ikaona wakapata jina ya East Africa Flavor, AEF, yani East Africa Flavor Music. Yani ndo Wakongomani waliotoka Tanzania walikuja huko Marekani, mziki wao utambulike kama hivyo. Lakini kuna wengine hawakukubaliana na hiyo. Wengine waliendelea kuimba ile ladha yao ya Bongo Flava, wengine Ebembe to the World, ambao wale wanaimba kibembe, rap za kibembe na nyimbo za kibembe za asili nini, ijulikane kama ni Ebembe to the World. Na kuna ambao wako kwenye Ebembe to the World, kuna ambao wako kwenye East Africa Flavor Music, na wengine wako Bongo Flava, na wengine hawana nafasi, wengine wanaimba tu ili mradi kwa sababu ni burudani. Yeah. Kwa hiyo ili mradi mimi kama mimi binafsi Hamisi Hassani, sijali Bongo Flava, sijui rap, sijui nini, East Africa Flavor, sijui Ebembe. Mimi napenda zangu mziki mzuri, ni enjoy, uwe na kibembe, uwe Kifaransa, mimi nita enjoy zangu. Kwa hiyo kukakuwa hivyo, hawa Bongo Flava, hawa East Africa Flavor Music, hawa Ebembe to the World, mimi wote nawashabikia kwa sababu wote ni ndugu zangu na wote wanafanya mziki mzuri. Sasa wasanii wazuri ambao walikuwa wakubwa wa mwanzo mwanzo kabisa, ile miaka 2017, 18 hivi, alikuwa ni nani ambaye alikuwa anafanya vizuri kipindi hicho? Alikuwa ni Martin Classic. Alikuwa ni Martin Classic. Na huyu Martin Classic naweza nikasema ni legend kwa sababu hajaanzia kuimba hapa Marekani. Alianzaga kuwaso tokea Kigoma, Nyarugusu, nini, kwenye makundi kundi. Kwa hiyo alikuwa na kipaji hicho tokea zamani. Sasa kipindi alifika huku ndo ile unaambiwa, sijui lugha ambayo naweza nikatumia hapo. Yaani unafunguliwa ulimwengu sasa, home studio zipo nini. Kwa hiyo Martin akatoboa, akaanza kufanya vizuri, kama sio kutoboa akafanya vizuri. Martin alipendwa sana na mashabiki.
Martin alikubalika sana, akavuma akavuma. Sasa katikati Martin akaanza kushuka. Martin akaanza kushuka. Kukaanza kuja tuzo za The Festa. Of course alipataga baadhi ya tunzo za The Festa, akapata nini? Msanii bora wa mwaka, nyimbo bora za mwaka hivyo. Walikuwa na Mandy Classic, walikuwa na upinzani wa Mandy Classic na Martin Classic. Lakini ikafika kipindi kukaanza kuwa majibizano ya Martin Classic na waandaaji wa tuzo za Dafesta. You know, hapo ndo nikaanza kuona labda Martin Classic anaanza utovu wa nidhamu, kuandikia vibaya, kuwatukana nini. Kwa upande wangu nikahisi mbona career ya Martin Classic inaenda kukufa, inaenda kupunguka, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikashusha kipaji chako ni kuwa na utovu wa nidhamu au kudharau watu. Sasa Martin ikaonekana hivyo ameshuka, ameshuka. Wengi tuko tunaona kabisa Martin alikuwa juu, lakini hivi aisha kuwa kwenye level za kawaida. Unajua unaweza kuwa na kipaji kikubwa, lakini kama upepo sio wa kwako hivyo unaweza ukashuka. Kwa shout out kwa Martin Classic, jana alitoa nyimbo yake ya Asante Mungu nini, lakini unaona ngoma iko na masaa 4 ilikuwa na viewers kama saa 45. Kwa hiyo ushawishi wake ulipunguka. Kwa hiyo inabidi Martin aikaa chini na management yake, kama kuna sehemu alikoseaga wajirudie, wafanye kazi kama zamani. Okay? Tunachana Martin Classic. Kukakuja wasanii wengi wengi, Dogo Chidi Boy naye alipataga msanii chibukizi bora mwaka 2021 Da Festa pale. Kuna picha nishikwaga naye, hongera sana kwake. Madogo madogo alikujaga wakapiga ngoma kali, mahiti mahiti, lakini nao madogo Machidi Boy wakafanya ma collaboration na makusa nini, ma collaboration nyingi. Hata Martin pia na mke wake alifanyaga ma collaboration. Na huenda pia turudie kwenye hiyo swala la Martin, huenda yeye kufanya kuoa labda kulipunguza kasi ya mziki wake, labda we never know, yeye na familia yake ndo anajua. Sasa mziki ukaenda, kukatokea vijana ambao kina Bin Justin ambaye pia anafanyaga vizuri, yeye ni mzee wa manamba, ni mzee wa maana kimbizaga kabisa, na yeye ndo tuseme waanzilishi wa East Africa Flavor, na mpaka sasa hivi kuna EP yake ataenda kuitoa tarehe 21 hii Disemba ya East Africa Flavor kule Atlanta, Georgia. Kama hujanunua tiketi yako nunua uende uenjoy kule. Binafsi tapata nafasi kutokana na kazi. Wakina Bin Justin, kukakuja wengine jamaa wa Kilemba, Kilemba kule Arizona, jamaa naye anafanyaga vizuri, lakini akafanya vizuri akazima, you know. Sio eti kuzima, yani unaona ule movement ya upo. Sasa napenda kuongelea sasa hivi, sasa mziki wa sasa hivi, sasa hiki kizazi kipya ambacho kimekuja. See you bro. Kizazi ambacho kimekuja sasa hivi ambacho obviously hautakwepa. Kizazi cha sasa hivi ambaye anafanya vizuri sasa hivi, kuna Gasper Boy, kuna Janyboy, kuna kijana naye alitokaga Nyarugusu pia siku hizi ana miaka 2 za mwaka na nusu. Huyu ni Avre Simba. Kuna Brother Auto Music. Kuna nani? Kuna Emoda Pubs. Wengi wengi labda nasalika majina yao, lakini napenda kuongelea wale ambao muziki wao unapigwa sana kwenye masherehe. Binafsi napiga miziki mingi sana, lakini tunaangalia ambazo ziko zinapigwa na majority ya watu wengi sana. Sasa hivi vipaji sasa ni vya kuangaliwa. Namzungumzia Gasper, namzungumzia Janyboy, Avri Paul, Avri. Sasa unajua kipindi Avri ni msanii mkubwa sana, ule bwana mdogo ni msanii mkubwa sana na mkubali sana, huwa anapiga nyimbo zake pia. Sasa Avri alikuwa anafanya vizuri pale Nyarugusu, akakuja huku akaendelea kufanya vizuri. Huku kukatokea Gasper akachipukia huu mwaka hivi mwezi wa 3 nini akachipukia. Binafsi mimi nikaanza kuwalinganisha, maana melody, upandaji wa sauti, uimbaji kama unaendaendana, watu walikuwa kwenye level moja. Wakaenda huyu anatoa ngoma anatoa ngoma, ghafla nikaona Avri amepunguza kasi. Amepunguza kasi Avri. Sasa nyota ya Gasper inang'aa sana.
Ikakuwa kama inaanza kumzizimisha nani, Avery. Ingawa Avery pia naye ni msanii mzuri, sisemi eti nani, Avery naye ni msanii mzuri, lakini Gasper akapanda akapanda akapanda. Sasa Gasper hakukujaga yeye peke yake kwenye industry, alikuja na Janyboy. Huu dogo Janyboy huyu, huu ndo moto. Hata niwaambia sasa ukweli kuhusiana na huyu dogo Janyboy au Gasper. Iko hivi, Janyboy ni mwimbaji mzuri sana kuliko Gasper. Kwa sababu gani? Huyu Janyboy ni zile familia, wale watoto ambao walikuwa kwenye makanisa makanisa, hizi makanisa makanisa za kibembe kibembe ambazo zinapenda mambo ya Mungu Mungu, yani mtoto anaanza kuimba kwaya kingaliki mtoto mpaka kisa anakuwa. Kwa hiyo dogo ni familia makwaya makwaya, kwa hiyo ana uwezo mkubwa wa kuimba, kupanda sauti, kushuka katikati, yani anabijua bijua vile vya mziki mziki. Kwa hiyo kisa alitoka vya makwaya akaingia huko kwenye mziki wa kidunia, yani atakuja kutesa sana. Sasa Gasper pia ni msanii mzuri, lakini nyota yake ndio inamzidi Janyboy. Ingawa hatuwezi tukawalinganisha kwa sababu wako ni marafiki nini, hawapendagi vya kulinganishwa, lakini sisi watazamaji lazima tujilinganishe zetu, tuenjoy zetu, hatupendi wawe na mabifu. Kwa hiyo industry inachangamuka sasa hivi, huku Avery ingawa kuna ukimya unatawala tawala, huku Gasper, huku Janyboy, okay, alafu huku Otto Music. Otto Music ana mziki wake ambao ni mziki wa kujiheshimia, mziki wa Kikongo ambao binafsi nilikuwa na utamani sana nione vijana wetu wanaufanya huku Marekani. Mziki wa Bolingo. Sasa huyu nishawahi kuzungumzia, ni msanii mkubwa sana, anaweza kabadilika selo wimbo. Kwa hiyo pia tutarajie mambo makubwa sana. You too, sir, thank you. Tutarajie mambo makubwa sana kwa huyu brother, tumwekee mecho. Sasa pointi yangu ni nini? Pointi yangu ya video ya leo ni kwamba wasanii wetu tujikaze, tuwe kitu kimoja, tutengeneze mziki wetu uwe mkubwa, na sisi tutambulike kimataifa, tusiishie hizi level tu, tufanye kazi kwa bidii. Kwa sababu tukifanya kazi kwa bidii ndo tutaanza kupata ma endorsement, tutaanza kupata ma show, hizi tunzo pia ambazo zinaendelea kuwa created kama Da Festa, kutatoka ingine tunzo ambazo zitaendelea kuchangamsha game yetu. Sasa kwa ule ambaye target yake iko Tanzania, it's okay, sio mbaya. Ina depend na target ya msanii pia. Unaona ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Amisi Hassani Tygo wa YouTube channel yangu. Kwa hiyo wasanii ni wengi sana, nikisema nianze kuwazungumzia wote sasa hivi naweza nikashindwa. Wengine wote nawasikiaga, labda sijawa mention humu sweet, labda nyinyi mnafanya vibaya, nyinyi wote mnafanya vizuri, lakini tunapenda tuangalie majority ya ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Emoda pia, Emoda nilianza kumkubaliki tokea camp. Unajua Emoda naye alikuya ghafla hivi papa, alianza kidogo kwenye kundi papa papa mpaka akakuwa kama rapa namba moja pale kambini. Sasa kukuja huku sasa hivi namuona ni yeye ndio iko kama namba moja kwa ule mziki wetu wa kule wa hiyo ya Ebembe to the world. Then kuna Lunda kama Lunda, kuna maraparapa wengine wa Kibembe nini, yeah, of course. So guys, napenda kazi zenu, tuendelee kujituma, tuendelee kufanya vizuri, tunawapenda, tutaendelea kuwasapoti licha ya wengi wetu huwa anawalinganisha sana na wasanii wa Tanzania. Jua akiwalinganisha na wasanii wa Tanzania, obviously mtaonekana kama nyie ni bikia, yani tamu etata emu, lakini tukiwalinganisha nyie kwa nyie tutaanza kupata kitu. Kwa hiyo wasanii pia, ambacho naweza nikamalizia kwenye hii topic, wasanii tujikaze kufanya mazoezi ya kuperform live performance, kwa sababu nimeshuhudia show kadhaa kadhaa za wasanii wetu ziko boring, hawajui kuperform, watu wengi kwenye stage, fujo fujo. Kwa hiyo mjikaze sana, mwanze kufanya mazoezi ya kuperform na bendi nini, hapana makelele makelele. Kwa hiyo tutaendelea kwa support. Video ambayo inakuja pia nitaongelea kuhusiana na game ya kule kwetu Nyarugusu.
Kule ambako makinge wawili ambao wamerudi tena. Kule kuna Nyagomen, kuna Follow Bugari, Kapulu Matete. Game imechangamka sasa kule Nyarugusu, pia nitakia kuizungumzia kwenye video ambayo inakuja. Leo nilipenda nigumzie hao wasanii wetu ambao wanafanya vizuri. So ukiwa na comment yoyote kuhusiana na hii video, please usisite kucomment mtazamo wako pia kwenye hichi ambacho niliongea, kwa sababu huu ni mtazamo wangu, sio eti ndio uhalisia wa kitu. Kama ndo ukweli basi iende hivyo. Pia usikose kucomment, usikose kusubscribe na usikose kulike na ushare hii video kwa watu wengine ambao unawapenda. Jina langu ni Amisi Hassan bin Tygo, alo Bochwana Nyakionda alo MMFS Sumro Kutonshwalalo, all the way kutokea hapa Des Moines, Iowa. Please subscribe, share, like na kucomment. See you to the next video. Ele nganji, ele nganji, ele nganji. Tachimotolo, tachimotolo. Peace up, bye.